Kwa macho ya nyama vinavyovutia, wenye pesa na mali, wenye navyo leo, hao ndio wanaheshimika. Wenye navyo leo ndio wenye heshima, wenye mali wanatangulizwa mbele, wasio nacho tumewadharau na kuona hawana maana, lakini Mungu huwatumia hata wale walio wadogo, lakini Mungu huwatumia wasio navyo. Oh, usimdharau, usimdharau wewe, haujui kesho yake. Usimdharau wewe, hata kama, hata kama, hata kama, usimdharau wewe. Mambo haya Yese hakuyajua kwamba mwanaye atakuwa mfalme. Alimdharau Daudi na kumwona mdogo. Oh, hakutambua hayo. Alizoea kumtuma kuchunga wenye elimu, akibaki nao nyumbani, kaka zake Daudi akiwa nao nyumbani, lakini Daudi yuko polini. Hata siku Mungu alipomtuma Samweli kwamba akamchague mfalme, Yese hakutambua kwamba Daudi anaweza kuwa mfalme. Aliwaita wenye hadhi, wenye heshima, kaka zake Daudi wenye elimu, lakini Mungu aliwakataa, aliwakataa. Hata we mwanao, hata we mdogo, kamwe huwezi kutambua leo kwamba Mungu ana mipango gani naye. Huwezi tambua leo. Unayemwona wa chini, unayemwona mdogo, hauwezi jua, yamkini ni daktari wa baadaye huyo, yamkini ni rais wa baadaye huyo, yamkini ni kiongozi mkubwa wa baadaye, yamkini ni tajiri mkubwa wa baadaye. Heshimu watu, heshimu watu, heshimu watu, ndugu yangu, maana Mungu wainua wanyonge kutoka chini kwenda juu, maana Mungu huwainua kutoka mavumbini na kuwaweka juu na wakuu. Usimdharau mtu we mama yangu, haujui kesho yake, haujui atakuwa nani, hata kama umemzidi, hata kama ni mwanao kweli, hata kama usimdharau wewe. Heshimu watu, heshimu watu. Aye. Hata kama, hata kama Kesho yake hauijui, kesho yake haujui, acha kudharau watu we. Hata kama, heshimu watu we. Heshimu watu we.